Video hii tutaangalia baadhi ya kazi ambazo hazitaki kufanywa na mtu anayetumia dawa za ARV, hasa ndani ya masaa 6 baada ya kutumia hizi dawa. Kazi hizi au shughuli hizi au mambo haya hutaki kuyafanya ndani ya masaa 6 baada ya wewe kumeza dawa zako za ARV. Jambo la kwanza, usiendeshe chombo cha moto. Usiendeshe chombo cha moto. Kwa nini usiendeshe chombo cha moto? Dawa nyingi za ARV, hasa hii inaitwa efavirenz, inasababisha kitu kinaitwa hallucination. Hallucination ni kupata shida ya maluelue, kuona vitu ambavyo havipo. Kwa hivyo unaweza ukawa labda unaendesha mbele yako ukaona labda kama watu wanacheza, watu wanakuzomea, ukaona mto, ikawa ni shida, ukaona unajiweka katika riski labda ya kupata ajali. Kwa hivyo unapotumia hizi dawa, jitahidi usiendeshe chombo cha moto kwa wakati huo ndani ya masaa 6. Shughuli ya pili ambayo hutaki kuifanya ni kazi zinazohitaji umakini. Kazi zinazohitaji umakini. Moja kati ya madhara ya dawa hizi za ARV ni kuathiri utendaji kazi wa ubongo, ambapo inaweza ikasababisha insomnia, kukosa usingizi, sometimes inaweza kusababishia kwa depression, lakini pia inasababisha ubongo kufanya kazi katika kiwango cha chini sana, na kusababishia uvivu na kujisikia ile hali ambayo yani hauna ile ari ya kufanya mambo. Kwa hivyo kama unatumia ARV ndani ya masaa 6, una shughuli yako ya umakini, labda ni ofisini, shughuli inahitaji umakini wa hali ya juu, usifanye hiyo kazi, subiri masaa 6 kwanza yapite ndio uendelee na kazi yako. Jambo la nne ambalo hutaki kufanya ukitumia ARV kwa wanawake ni kushika mimba. Kushika mimba kwa bahati mbaya. Ikiwa ni mwanamke na unatamani kushika mimba tayari una HIV positive, hakikisha haushiki mimba mpaka ufike kituo cha huduma unachohudumiwa. Ukifika kituo cha huduma, elezea matamanio yako na shida yako kwa wataalamu wa afya wanaokuhudumia. Kwa kufanya hivyo, utapewa miongozo na utaratibu mzuri ambao utakuandaa vizuri kushika huo ujauzito katika mazingira ambayo yatasaidia ukuaji bora wa mtoto tumboni na kupunguza uwezekano wa maambukizi. Jambo la nne ambalo hutaki kulifanya ni kutumia dawa hovyo. Hakikisha dawa yoyote unayotumia inatambulika na watu wa huduma au wataalamu wa huduma. Anaweza kuwa ni wahudumu wanaokuhudumia wanaokupatia hii dawa za ARV, ama ni mtaalamu yoyote wa afya ambao unamwamini na anaweza akakusaidia katika changamoto mbalimbali. Kwa nini? Mfano dawa za antiacid. Kuzungumzia antiacid, kuna dawa kama omeprazole, kuna dawa kama pantoprazole na kuna dawa kama lansoprazole. Ziko nyingi, lakini tuna antiacid mixture syrup, zile zote hizi ni antiacid. Hizi dawa unapotumia ndani ya masaa 6 ambapo umeshatumia ARV, hizi dawa zina tabia ya kupunguza utendaji kazi wa ARV. Kwa hivyo kama ni mtumiaji wa hizi dawa sana na unatumia ARV, basi unaleta ugumu kufikia ile lengo la U is equal to U, undetectable and transmittable. Kwa hivyo jitahidi usitumie madawa kama haya antiacid, lakini dawa nyingine ni kundi la dawa nyingi za kutibu matatizo ya depression, msongo wa mawazo. Na jambo la tano ambalo unatakiwa kuzingatia sana ni kutofanya kazi ngumu. Kazi ngumu. Mfano kunyanyua vitu vizito ama kuvuta vitu vizito. Vitu vizito. Kwa nini? Kwa sababu moja kati ya hasara au athari kubwa za matumizi ya dawa za ARV Hizi dawa zinadhoofisha afya ya mifupa, zinafanya mifupa kuwa dhaifu. Hii ni kwa mtumiaji yoyote wa ARV, mifupa yake iko dhaifu sana na ni rahisi kuvunjika. Kwa hiyo unapokuwa unafanya kazi ngumu na tayari upo kwenye ARV, unajiweka katika hatari ya mifupa yako kupata ajali na kuvunjika kirahisi. Kwa hivyo kama ni mtumiaji wa ARV na unatumia kwa ajili ya tiba kama PrEP au PEP, jitahidi kufuata haya machache ambayo tumeyazungumza hapa ili kufikia lengo la U is equal to U, undetectable and transmittable. Inategemea zaidi na njia sahihi na salama zaidi za matumizi ya dawa za ARV. Unapotumia ARV kwa ufanisi ndivyo unapopunguza nafasi ya kuambukiza watu wengine na wewe mwenyewe kuwa ni mtu mwenye afya imara na kufanya shughuli zako kwa uhuru zaidi. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.